Yaani unaona mechi na Yanga, funga mdomo wako, utawaponza wenzio. Yule mwenzake alichanganya akaongea, tukakala tano. Na wallahi leo Mzize anaweka chuma cha nne.
Ahmed huyo.
Mimi naomba dua na napiga sauti, rudini, nataka zifike tano. Kesho pale rangi tatu mngeona bango. Wallahi nawaambia. Rangi tatu pale ningetia bango langu pale. Sababu unajua hawa watoto wa huku hawajafunzwa adabu, kwa hawa tushawafunza, hawa huku ilikuwa bado. Kwa hiyo nitaka niwapelekee pia bango ili sasa mji tu tunaheshimiana.
Wachamazi hao.
Tukitokea huku Kawe tunaheshima, tukitokea huku tunaheshima vile vile.
Kwa mji wewe.
Lakini sasa hii moja iliyobakia hii wanatakiwa leo wakafanye kama somo, wajifunze.
Sawa.
Wakija kwenye ligi tena hivi walivyokuja leo, bango itaenda Chamazi.
Mmecheza na
Kwani yani leo walikujaje? Walikuja bila kuwaheshimu.
Walikuja wakiwa wanautaka. Yaani wanatuforce tunautaka, kuanzia kwenye maneno yao mpaka kwenye miuno. Kiburi hawa. Peter Shalulile kacheza na Yanga, hakupiga hata on target. Katoa kichwa chini. Unafunga goli moja unakata viuno na Yanga. Tena unakatika hivi. Tukasema sasa hapa inapoelekea heshima yetu itashuka. Mtoto ameutaka tumpatie. Tuka change mood pale.
Kwa hiyo mlikuwa mnamsikilizia yeye tu.
Wa! Hey, wa!
Kama kwa ubora ambao umeonyesha, ni dhahiri kwamba Tanzania imemaliza sasa.
Yaani kama mvua. Tanzania bado. Tanzania bado kwa sababu kuna timu zimepanda ligi kuu. Hatutaki hii dozi iwe simulizi kwa wengine.